Zamani ilikuwa ni rahisi sana kujua sadaka ya mtu imepokelewa au la, kwa sababu zilikuwa ni sadaka za kuteketeza. Sadaka za kuteketeza maana yake za kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa zamani ulikuwa uko hivi. Unatengeneza madhabahu, kisha tengeneza madhabahu, unaweka kuni hapo, kisha weka kuni hapo. Kama ni matikiti maji yako unayaweka hapo, kama ni ng'ombe wako unamweka hapo, kama ni mabata unachinja unaweka hapo, mnayawasha kiberiti. Kisha yawasha kiberiti, moshi ndio ulikuwa unatoa picha kwamba sadaka imekubaliwa au imekataliwa. Sadaka ambayo ilikuwa inakubaliwa na Bwana, ule moshi ulikuwa unapanda juu moja kwa moja. Sadaka iliyokataliwa, ule moshi hauendi juu, unazagaa tu hapa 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 hapa. Kwa hiyo unaenda unatoa sadaka, unajua limebuma. Sikiliza, chuki ya kwanza ilitengenezwa na sadaka. Hila ya kwanza ilitengenezwa na sadaka. Kifo cha kwanza kilitengenezwa na sadaka. Husuda ya kwanza ilitengenezwa na sadaka. Kwa nini? Habili katengeneza madhabahu yake hapa na Kaini ametengeneza madhabahu yake hapa. Wote wako mbele za Bwana wamewasha moto. Unaona moshi wa mwenzako unapanda juu, kwako unaishia hapa hapa. Kama mlitoka nyumbani mnaongozana, mnapiga stori na miruzi, kurudi kwake nyumbani lazima kutakuwa na changamoto. Kwa nini wewe umepata kibali, mimi nimekosa kibali? Kwa nini wewe umekubalika, mimi nimekataliwa? Shida ilianzia kwenye sadaka, kwa sababu sadaka ya mmoja ilipata kibali machoni pa wote na sadaka ya mwingine ilikosa kibali machoni pa wote. Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali. Maana yake sadaka ilikuwa imeleta matokeo mazuri kwa Habili na sadaka haikuleta matokeo mazuri kwa Kaini. Maana yake kama Mungu aliitakabali sadaka ya Habili na Habili mwenyewe akamtakabali, maana yake walipotoka, waliporudi kwenye maisha ya kawaida, kulikuwa na maendeleo yasiyo ya kawaida kwa Habili, na kwa Kaini kulikuwa hakuna maendeleo. Kutakabali ni kubariki, kutakabali ni kukubali, kutakabali ni kuivuvia zile nguvu za ukaendelea kustawi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu katika hayo Mungu aliyokupa, katika hayo uliyofanikiwa, umemkumbuka Bwana. Na Bwana kwa sababu umemkumbuka leo na umeonyesha thamani yake ya katika maisha yako, lazima Mungu ataendelea kukulea, kwa sababu Mungu anahitaji mawasiliano na wewe sana. Mungu anahitaji awe anakutana na wewe sana. Mungu anakuhitaji kwenye maisha sana. Kwa kuwa umeonyesha thamani ya Mungu, na Mungu naye ataonyesha thamani yake kwako na thamani yako kwake. Maana yake matokeo ya ile sadaka yalianza kuonekana. Ndio maana baadaye chuki ikawa kubwa. Mungu anamfuata Kaini, anamuuliza, kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vema hautapata kibali? Maana yake mwenzake alitenda mema kupitia sadaka yake ndio akapata kibali. Maana yake Mungu alikuwa anamwambia Kaini, umetenda vibaya, mwenzako ametenda mema. Kwa sababu mwenzako katenda mema kupitia sadaka yake na amepata kibali. Sikiliza, uso wako usikunjamane. Next time na wewe fanya vizuri ili uje upate kibali. Mungu anamfundisha kabisa kwamba ili upate kibali tenda vema. Ukitenda vema utapata kibali kwa Bwana. Usipotenda vema hautapata kibali kwa Bwana. Mwenzako katenda vema kapata kibali. Sasa ili na wewe uje upate kibali, jiandae vizuri wakati ujao. Na kuna watu tupo wengine wakifanya vizuri, wakibarikiwa, huwa tunakasirika, huwa tunachukia. Roho ya Kaini iko ndani ya watu wengi sana. Hawapendi kuona wenzao wametenda vizuri, wamefanya vizuri, Mungu anawastawisha, wanaendelea, watoto wao wanachanua, vipawa vinaonekana kwa watoto wao. Hawapendi kuona, wanakasirika, wanaanza kuzuia. Tenda mema ili na wewe upate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watoto wa wenzako wanafanya vizuri, maana yake kuna namna Mungu amewatakabali, amemtakabali mzazi na watoto na sadaka zao. Ndio maana unaona watoto wa wenzako wanastawi, watoto wenzako wanaendelea, vipawa vyao vinaonekana wakati bado wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikitokea namna hiyo, ilitokea kwa Kaini. Kaini akakasirika, akaghadhibika, akapata shida. Alipopata shida akaanza kuwaza kumuua mwenzake. Mtu wa kwanza kuua mwenzake ni matokeo ya sadaka. Hii inatusaidia kujua Mungu anaangalia sadaka kwa namna ambayo hatufikiri au hatujafikia viwango vya kufikiri huko. Ndio maana kama Kaini alitoa sadaka ya kawaida Mungu akaikataa, kuna sadaka nyingi sana zinakataliwa humu ndani. Hapo amina chache. Sadaka unaoileta mbele za Mungu huwa inaonyesha thamani ya Mungu kwenye maisha yako, upendo wa Mungu kwenye maisha yako, Na uchaji pia. Sadaka inapima vitu vitatu: upendo, thamani na uchaji. Upendo wa Mungu kwa wanadamu ndio uliompelekea Mungu kutoa sadaka ya mwanae wa pekee. Sadaka inapima upendo. Alipoupenda ulimwengu, alipompenda mwanadamu, ndipo akatoa sadaka ya mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Habili alipompenda Mungu akampa Mungu kitu cha thamani. Mtu yeyote unayempenda huwezi ukampa kitu dhaifu. Mtu yeyote unayempenda huwezi ukampa kitu ambacho kwako wewe mwenyewe hakina thamani. Mtu yeyote unayempenda lazima utampa kitu ambacho wewe mwenyewe kwako kina thamani kubwa, kwa sababu upendo huwa unavuta kufanya kitu kisicho cha kawaida au kufanya kitu kikubwa. Wanaume wanapopenda wanawake wanaenda kutoa sadaka zinazoitwa mahali. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu umbo, hauangalii umbo. Upendo huwa unasababisha mtu afanye kitu kikubwa. Ndio maana kuna mwingine anakwambia kabisa mke wako ni mweusi, sema mweusi wapi? Yaani ni mweusi kweli, lakini kwa jinsi unavyompenda hauoni hata huo weusi wake. Huoni hiyo ambayo mwenzako anaona, kwa sababu ya upendo ulionao kwake. Upendo una mfumo wake fulani hivi, unaweza usione dosari kabisa na dosari zikawepo, lakini kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi, upendo hauhesabu mabaya, upendo unafunika mengi maovu. Sasa sadaka inapima upendo, sadaka inaonyesha upendo. Mungu alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Ukisikia mwanae wa pekee, inawezekana alikuwa naye huyo huyo, lakini kwa sababu ya upendo, jinsi alivyoupenda ulimwengu, akaona kwa kweli, kwa jinsi ambavyo ninampenda mwanadamu, lazima nimpe mwanadamu kitu, lazima nifanye kitu kikubwa, lazima nifanye kitu cha pekee, lazima nifanye kitu cha thamani. Kwa hiyo sadaka inaonyesha upendo. Uwe una uhakika kama ni matikiti Kaini alipeleka kwa Bwana, hayakuwa matikiti ambayo unayanunuaga kule. Mnaonunua mananasi mpo, mnaonunua machungwa mpo, si unaendaga unachagua. Sasa sikiliza, ukiona Mungu hakutakabali machungwa ya Kaini, kwake mwenyewe yalikuwa hayana thamani. Yaani aliangalia yale, yani yale yako mbeleni kuoza, kaona hii ni ikimbize. Mnaoleta kuku simpo, unaangalia yule anayesinzia sana, anayetaka anguke yule, nimkimbize sadaka. Mimi nataka nikusaidie kwa nini Kaini Mungu akuikubali. Angalia sifa ya sadaka ya Habili, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Maana yake kama alipeleka ng'ombe, alipeleka yule ng'ombe ambao kwa kweli amependeza vizuri kuliko ng'ombe wengine. Kwa nini? Thamani ya Mungu ilikuwa inaendana na thamani ya sadaka anayoitoa kwa huyo Mungu. Kama hakuitakabali ya Kaini, maana yake matikiti maji yake aliyopeleka ni yale ambayo alijua hayapiti hili wiki, yameoza haya. Kaona ngoja niyakimbize sadaka. Sasa kufika mbele za Bwana hayakupata kibali. Mahali popote ambako Mungu anapokea sadaka, huwa ni anaangalia ndani ya sadaka thamani ya kile unachokitoa kwako kwanza, kina thamani kiasi gani kwako, ndio ukakipeleka kwa Mungu. Habili aliyoyatoa kwake yalikuwa na thamani kubwa. Kama ni mbuzi, anamwangalia vizuri, unaisee, hii mbuzi imenona kweli kweli, yani sijaona mbuzi wengine kama hii. Sasa huyu anafaa kuwa sadaka kwa Bwana. Ndio maana Bwana aliangalia thamani ya sadaka ambayo Habili anatoa, thamani ya sadaka ambayo Habili anampa Mungu, akaona kwa Habili mwenyewe ina thamani kubwa sana, ndio maana akaikubali, ndio maana akaitakabali. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaendana na heshima ya Mungu. Kaini alitoa vitu ambavyo kwake yeye mwenyewe anaona havina heshima, ndio maana vikakataliwa. Isaka alikuwa amefundishwa na anajua taratibu za sadaka, na mara kwa mara alienda na baba yake kutoa sadaka. Alikuwa anajua ile mifumo ya sadaka kabisa kabisa. Na nafikiri safari hii Isaka aliamini kabisa baba amejisahau, baba amekuwa mzee sasa kasahau. Ndio maana akamuita akamwambia babangu. Baba yake akamwambia mimi hapa. Akamwambia kuni zipo, kisu kipo, mwanakondoo yuko wapi leo baba? Tumesahau mwanakondoo. Kumbe baba alikuwa na siri yake na Mungu kwamba mwanakondoo wa safari hiyo ni Isaka, lakini Isaka hakuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alikuwa anajua taratibu na sheria.
Na kanuni zote za kwenda kutoa sadaka. Ndio maana kabla hawajafika akaona hapana, kuna kitu kimepungua. Kila siku tunapoenda kwenye madhabahu ya Bwana kutoa sadaka huwa tunabeba mpaka mwanakondoo. Leo mwanakondoo hatujabeba. Tulikuwa tunaingia zizini tunachagua mwanakondoo aliyenona sawasawa na thamani ya Mungu ilivyo, sawasawa na upendo wa Mungu ulivyo. Leo hii hatuna mwanakondoo. Ndio anamuuliza baba yake, mwanakondoo yuko wapi? Baba yake anamwambia Mungu atajitwalia. Sikiliza, Isaka alikuwa na imani kubwa kwa Mungu, sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alishamueleza Isaka mambo yote, maisha yote ambayo aliishi na Mungu. Alishamueleza historia ya kukutana na Mungu na kuanza kuishi na Mungu yote. Alimwambia sisi hapa tunapokaa sio kwetu bado, ni nchi ya ugeni. Sisi kwetu sio huku, sisi tunatoka huru ya Wakalidayo. Alimweleza historia yote, alikuwa anajua. Alimweleza namna alivyokutana na Mungu, alikuwa anajua. Alimweleza ukuu wa Mungu wa kila aina, alikuwa anajua. Alimweleza kanuni za Mungu, alikuwa anajua. Alimweleza maisha walioishi na Mungu, alikuwa anajua. Kwa hiyo ile Isaka kuambiwa Bwana atajipatia mwana kondoo tunakoenda, aliliamini lile neno kuliko unavyofikiri. Ndiyo maana madhabahu imeshatengenezwa tayari, kuni zimeshawekwa tayari. Isaka anafungwa mikono, haimpi shida. Yeye anachojua Bwana atajipatia mwana kondoo. Anafungwa miguu, hapati shida, anajua Mungu hajawahi kumwangusha baba yangu. Anawekwa pale juu ya madhabahu, hana wasiwasi. Anachojua yeye ni Bwana atajitwalia mwana kondoo, kwa sababu Mungu wa baba yangu, kwa historia ambayo baba amenielekeza, amenifundisha, hajawahi kumwacha baba yangu. Ndio maana Isaka anafungwa hapati shida. Isaka anawekwa juu ya madhabahu hapati shida. Ibrahimu anachukua kisu, Isaka hapati shida, kwa sababu ana historia na huyo Mungu, kwa sababu anamjua huyo Mungu na anaamini kabisa Bwana atajitwalia mwanakondoo. Ndio maana unaona Mungu anamwambia Ibrahim, usimtendee mtoto wako hivyo. Anamwambia kwa kuwa umeitii neno langu, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Biblia huoni kuna shida baina ya Ibrahim na Isaka baada ya ibada.